Yes, mwanamichezo, mambo vipi popote pale ulipo? Hii ni Off Pitch TV, mimi ni Voice of Miracles. Watu wengi mnajiuliza mbona Simba Sports Club wamekaa kikao alafu hatujui ni kitu gani ambacho kimeendelea ama kikao hicho kilikuwa kinahusu nini? Sasa mimi nakuletea summary fupi ya kuhusiana na kile ambacho kilijadiliwa hapo jana kwenye hicho kikao. Sasa moja kwa moja nipe macho na masikio yako kusikia na kutazama kile ambacho kiliendelea kwenye hicho kikao. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuanzia sasa. Haya ni maneno na nukuu ambayo alikuwa akiyazungumza Mohamed Dewji. Amesema kwamba kuanzia sasa tunajenga Simba mpya, hivyo wanasimba wamekubaliana kusahau yote yaliyopita na kufungua ukurasa mpya wa Simba yenye umoja na mshikamano. Waliokwazana wameombana radhi, kwani tunakosana kwa ajili ya Simba na tunapatana kwa furaha kwa ajili ya Simba. Tumesamehe na tumesameheana. Ajenda ya pili ni tarehe 27 mwezi wa 7 kutakuwa na dua mbili muhimu kuombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini pia dua ya kinga kwa wachezaji na timu kwa ujumla. Dua hii maarufu kama Ahlul Badri itasomwa na ama itaratibiwa na Mzee Dalali pamoja na Kajuna. Lakini ajenda ya tatu ni chumba namba 4 kimerejeshwa rasmi na kitakuwa kwenye jengo la klabu mtaa wa Msimbazi. Kwenye hiki chumba namba 4 kina mambo mengi sana, yale masuala yote ya kamati ya ufundi yalitolewa, sasa yamerudi rasmi. Ajenda 4 ni kuanzia sasa kutakuwa na kamati ya utendaji nje ya uwanja, na kamati hiyo ndio itakayoratibu mambo yote ya nje ya uwanja. Kamati itaundwa na wajumbe watatu kutoka katika kila wilaya, ambayo kila wilaya itateua mtaalamu mmoja na kazi watafanya kwa pamoja. Hii imetokana na malalamiko mengi kuwa wadau wanachanga fedha lakini fedha hizo haziwafikii wataalamu husika. Hivyo kwa msimu huu kamati ndio itakayoshughulikia mambo hayo yote. Namba 5, timu itakapokuwa mikoani itakabidhiwa na wanasimba wa mkoa husika kuhakikisha tunapata ushindi. Namba 6, wanasimba wanapaswa kutozifanyia kazi taarifa wanazozisikia kwenye mitandao na vyombo vya habari, kwani hivi sasa kuna mkakati wa kuwagombanisha wanasimba ili wasiwe kitu kimoja. Taarifa utakazoziona usiziwekee manani, kwani nyingi zina malengo maalum, bali wewe fuatilia taarifa ambayo inatoka kwenye vyanzo rasmi vya klabu ya Simba Sports Club. Namba 7, wanasimba tujitokeze kwa wingi siku ya Simba Day ili kuonyesha upendo wetu kwa timu na kuwapokea wachezaji wapya. Na namba 8, kutakuwa na dua maalum itakayosomwa Bunju kwa ajili ya wachezaji wetu, kwa maana kuwalinda. Kamati namba 9 ni kamati ya mashindano itaundwa na bodi muda wowote kuanzia hivi sasa. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya kikao majibu akapatikana. Je, ni wachezaji gani ambao wataendelea kubaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji gani ambao wataondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Mpaka hivi sasa wachezaji wa kigeni waliosajiliwa ni 7, kwa maana ni Jean Ahoua, Valentin Nouma, Mukwala, Augustine Okejepha, Debora Mavambo, Joshua Mutale na King ama Kalu Chamo. Hawa ndio wachezaji 7 ambao wamesajiliwa. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amethibitisha wachezaji 4 ambao walikuwepo msimu uliopita wataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni pamoja na Ayub Lakled, Chemalon Fondo, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Freddy Michael. Sasa ukichukua 7 ukajumlisha kwa 4 unapata 11. Inabaki moja kukamilisha wachezaji 12 ambao watakuja kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, huyo mmoja ni nani? Za ndani kabisa naambiwa Joshua Mutale ndiye ambaye anasubiriwa kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi ndivyo ambavyo taarifa ilivyo. Kwa hiyo nimekuambia ni wachezaji gani ambao wataenda kuanza msimu ujao, lakini pia kikao kilikuwa kinahusu nini. Hivi ndivyo ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaendeshwa. Kwa mengi zaidi, dondosha komenti yako hapo chini, tutakujibu kwa season ambayo inafuata. Mimi ni The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV.